Farao alianza kuonyeshwa mambo yatakayotokea. Mungu wetu ni Mungu anayewajibika. Hafanyi vitu holela holela. Kila alichokusudia kufanya Mungu tayari amekipanga na tayari amekikusudia na ameachilia kila rasilimali inayohitajika kusudi lake kutimia. Mungu akaanza kusema na Farao yale ambayo yanakwenda kutokea. Kumbuka kipindi kile Misri ilikuwa super power ya enzi yao. Lilikuwa taifa linalotegemewa kwa mambo yote. Lilikuwa kama Marekani ya leo. Na mfalme huyu ambaye hakuwa mcha Mungu, alikuwa mpagani. Mungu akamfunulia kwa ndoto ya usiku mambo ambayo yanakwenda kutokea. Nataka ujue mtu wa Mungu ya kwamba kabla hujazaliwa, yale maisha ambayo Mungu alikusudia uyaishi, tayari Mungu alikwisha yatengeneza na njia ilikwisha nyoshwa tayari. Katika uzima huu unachohitaji ni wewe kugundua njia ambayo Mungu alikutengenezea kutembea katikati yake. Ni wewe kugundua ule mpango ambao Mungu alikufunulia, alikuandalia ili ukaweza kutembea. Na ndio sababu Biblia inaita yale maono. Maono. Hapa ikaitwa ndoto. Mpango wa Mungu kafunuliwa kwa Farao. Hautaishi tu kama ndege anaingia na kutoka, hajui kitakachomtokea kule mbele. Mungu atakuonyesha master plan, mpango wake. Oh, nisikilize wana wa Mungu. Akamfunulia huyu mfalme yale mambo yatakayotokea kwa ndoto, na akakosa ufumbuzi. Hata Yusufu alipoletwa na Yusufu akaanza kumtafsiria ndoto yake kama tulivyosoma mahali hapa. Nianze kwa kusoma tena Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza kwa makini. Mhubiri sura ya 3 ule mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini mbingu. Kwa kila jambo kuna majira. So kuna kitu kinaitwa majira na kuna kitu kinaitwa wakati. Kuna time and season. Tunapozungumzia wakati, tunazungumzia mwaka wa 2023. Then ndani ya mwaka 2023 tuna kitu kinaitwa majira. Yale majira yamewekwa ndani ya wakati. Kwa habari ya kile tulichokisoma, wakati ulikuwa miaka 7. Ilikuwa miaka 7 na kukawa na nyakati mbili tofauti. Miaka 7, lakini ndani ya miaka 7 kulikuwa na shibe. Then ikaja miaka 7 ya pili, ikawa nyakati tofauti, inaitwa nyakati ya njaa. Nisikilize mtu wa Mungu. Niliwaambia asubuhi ya kwamba Mungu anafanya kazi hapa duniani kwa silaha ya nyakati na wakati. Kwamba jambo lolote ambalo Mungu anataka kulifanya hapa, kusudi lolote ambalo Mungu anataka kulitimiza, kwanza anatenga wakati. Usikubali kuingia mwaka ujao bila kujua utakachofanya, bila kujua makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kitakachokulinda na kuhifadhi mwaka ujao ni maono, ni kusudi. Anasema pasipo maono watu huangamia. Hautaangamia mwaka ujao bila maono. Lazima uanze kuchungulia. Na naamini kuanzia siku ya ngapi hapa mbele tutaanza kuzungumzia masuala ya maono.
Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ya kwamba utaingia 2023 ukijua cha kufanya na namna ya kufanya katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu atafunuliwa kama ni kwa ndoto kama Farao, Bwana atakufunuliwa. Ikiwa ni kwa Roho wake Mtakatifu kwa maono, Bwana atakufunuliwa. Ikiwa ukisoma Biblia, Mungu atakufunulia mwaka. Soma katika Danieli sura ya 2 mstari wa 21. Danieli sura ya 2 mstari wa 21. Biblia inasema hivi, Danieli 2:21, yeye hubadili majira na nyakati, kuzulu wafalme, kuwamilikisha wafalme, wape hekima wenye hekima, wape wenye ufahamu maarifa. Yeye hubadili majira na nyakati. Ndani ya mwaka kunakuwa na majira mengi. Huu mwaka umekuja, kumekuwa na majira mengi. Kuna mtu mahali hapa ulikuwa na hela kipindi fulani na hela zikaja zikaja, and then kipindi kingine ukawa hauna hela. Kuna mtu alipita kipindi akaumwa umwa umwa, then ukapita kipindi afya. Kuna kipindi ulipita ukaona kuna huzuni, yani huzuni, huzuni baada ya huzuni. Kuna kipindi kikaja furaha tele. Tuna majira ndani ya wakati. Na maandiko yanasema hivi, kulikuwa na miaka 7 ya utele, lakini akaja miaka 7 mingine, na Mungu anamuonyesha Farao kwa mfano wa wanyama, ng'ombe, and then masuke. Akamwonyesha wale ng'ombe walionona. Then baada ya wale ng'ombe walionona wakapanda wengine waliokonda. Lakini kitu cha ajabu ni hiki, wale waliokonda wakameza wale walionona. Nisikilize, majira yanakulana. So tunaongelea kuhusu makusudi kufight, makusudi kupigana. Majira yanakulana. Unamwona mzee mmoja ambaye miaka ya 80 na 90 lilikuwa tajiri kweli, linakula na kusaza. 2020 na ngapi hii, yule mtu ambaye alikuwa tajiri ni maskini wa kutupa. Yaani miaka iliinuka mingine ambayo ilikula kila kitu cha miaka iliyopita. Majira yanakulana. Tunaongea kuhusu two seasons. Majira ina mawili, moja ina nguvu kuliko mwenzake. Mara hii aliye dhaifu akamweza mwenye nguvu. Holy Ghost. Unajua tuko hapa kufanya nini? Tuko hapa kushindana ya kwamba hawa ng'ombe waliokonda hawatameza ng'ombe wangu walionona. Wale walionona na waliokonda, wale walionona hawakuwala rahisi. Kulikuwa na vita. There was a contention. Lakini cha ajabu ni kwamba wale waliokonda wakawameza walionona. Na hata haikuonekana kwao kwamba wamekula walionona, walibaki hivyo hivyo. Wakati majira yanakuja, yanakuchukulia furaha yote, ni kama hujawahi kufurahi tangu umezaliwa.